Hapa ni jimbo la Kawe, kata ya Kunduchi. Mimi na rafiki yangu diwani wa kata ya Kunduchi Mheshimiwa Ulio tumeanza programu za michezo. Kwanza, michezo ni ajira, michezo ni burudani, michezo ni afya. Tumeamua kuwasaidia kina mama. Tumeanza michezo ya rede. Kila shina tunakuwa na timu ya watu kama 20 hivi, yanashindana mashina kwa mashina, na baadaye mwisho wa siku tunapata mshindi. Tunategemea kwamba wamama wote au wanawake wote au mabinti wote na wakazi wote wanawake wa hapa Kunduchi watashiriki katika shindano hii la rede, na leo ndio tunazindua. Leo tunaona watu walivyo wengi, tumekuwa na watu wengi wenye hamasa katika uzinduzi huu, na tunategemea siku ya mwisho tutatoa zawadi. Mshindi wa kwanza tutampa milioni 1, mshindi wa pili 500,000, mshindi wa tatu tutampa 300,000, na wengine walioshiriki watapata 100,000 moja. Hii inaleta hamasa, ni nafasi nzuri ya kuzungumza na watu kuhusu maendeleo, nafasi nzuri ya kumsemea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na diwani wangu diwani Ulio. Kwa hiyo tunafurahi sana, watu wanafurahia na hii michezo. Kazi inaendelea hapa kwenye jimbo la Kawe. Hebu diwani wangu sema maneno machache bwana.
Kwanza nikupongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa namna ambavyo umewafanya wanakunduchi wamekuwa wamoja. Mazoezi yanaleta umoja, yanaleta afya, manake kama tulivyosikia hapa wanawake na vijana wanashuhudia kwamba hasa kada ya kina mama ilikuwa imesahaulika kidogo kwenye michezo. Kwa hiyo kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge tumeona ni vyema ili swala la rede hasa michezo kwa kina mama linaleta hamasa, lakini linasababisha wanaweza kuepukana na maradhi yasiyoambukiza kama shinikizo la damu, kansa na magonjwa mengine. Lakini pia umeona inaleta pia hata hali ya ushirikiano katika jamii. Vijana wanashiriki kwenye michezo, badala hapa pengine wangekuwa wanavuta bangi, wangekuwa wanafanya vitu ambavyo havipendezi. Kwa hiyo kushiriki kwao peke yake wanajiepusha na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo nafasi hii kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa hii chachu kubwa ya michezo. Lakini la pili, michezo ni ajira. Hii hapa tutaona vijana watatoka hapa wataweza kujitengenezea ajira, wakaajiriwa kwenye timu mbalimbali. Na hii tumeanza tu kwa upendo wa kina mama, lakini tutakwenda na michezo kwa maana ya mpira wa mguu na michezo mingine, hasa mipira ama soka la ufukweni. Na kama mnakumbuka, Mheshimiwa mbunge wetu alitusemea hata bungeni na kuhoji swala la mchezo wa ufukweni. Na niseme tu kwamba soka la ufukweni litakaposhika kasi, Kunduchi ni kata ambazo wana fukwe nzuri. Soka lile litasaidia kutangaza fukwe zetu, kwa maana tutakuwa tunatangaza utalii na tutakuwa tunamsupport Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye Royal Tour. Alituonyesha njia, sasa ameshaonyesha njia. Sisi kama wasaidizi wake tuko nyuma yake kuhakikisha tunatimiza ndoto yake ya kuhakikisha utalii, michezo inafanikiwa katika nchi yetu, hasa jimbo la Kawe, hasa kata ya Kunduchi. Kazi iendelee Kunduchi. Hongera sana Mheshimiwa mbunge.
Kwa vijana wote kwa pamoja wajitokeze wengi, hasa vijana wa kike ambao wameachwa nyuma kwenye baadhi ya michezo, na sisi tunafikiri kwamba ni opportunity kwa wanawake kukutana pamoja badala ya kupiga umbea mtaani na kuleta vurugu, itawasaidia sana. Jambo la pili ni muhimu sana sasa, tulimwomba naibu waziri wa michezo kwamba huu mchezo wa rede uingizwe sasa kwenye michezo official ya kitaifa. Ukiingizwa maana yake utaleta ajira kwa watu, tutakuwa na ligi ya rede ya taifa na matokeo yake wanawake na wao watapata fursa na kupata ajira na itatusaidia sana. Lakini kwa ufupi ni kwamba karibuni sana, huyu ndio uzinduzi leo na fainali itakuwa kubwa kuliko hapa na kazi inaendelea. Mama Samia oye na Chama cha Mapinduzi oye!